Bwana Tajiri wa Moyo TV hapa ni Basusi kwenye mic na nyuma kamera ni SKD Mnyama, na hapa tuko kwenye kijiji cha S ya kwanza ambapo kuna kijana ambaye alifanya ajali tokea tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025 na kupoteza maisha hiyo jana tarehe 17 mwaka huu na mwezi huu. Na hapa tuko na kijana ambaye ni wa kijiji hiki, atatuelezea kwa upana kabisa au kwa mafupi kuhusiana na msiba huu. Bro, vipi?
Safi.
Vipi mambo mengine yakoje?
Yapo sawa.
Labda tungependa kufahamu ni jinsi gani mlimzoea marehemu au kuishi naye kwenye kijiji cha S ya kwanza.
Ya, marehemu tumeishi naye vizuri sana maana tokea tumetoka kambi ya Lugufu tumekuja kuwakuta wenyewe hapa, ndio wenyeji hapa ise. Ya, tumekuta hapa na tumeishi naye vizuri kwa amani na upendo kabisa.
Ya, baada ya kusikia taarifa za msiba, ni kipi kilikujia akilini mwako baada ya kusikia Monka ametoweka, ametuacha? Kipi kilikujia akilini mwako na ulianza kufikiria nini wewe kama mwanadamu vile?
Da, imagine hiyo taarifa nimepata usiku. Ya usiku wa saa 6 ile ilikuwa na 30 hivi. Nilipatwa sana mstuko sana, maana sikuamini. Ijapokuwa hata kifo kimewekwa, ila sikutegemea.
Ya, lakini kuna baadhi ya watu wanaongea kama Monka alikuwa ni Montare ambaye alikuwa anatembea spidi nyingi sana. We, ni kipi ambacho kilikujia akilini kusikia alikuwa anatembea spidi sana na ni mtu ambaye uliishi naye kwenye kijiji? Je, ni kweli au kuna kingine tofauti na hicho?
Ya, speed sio kwamba eti kila anayepiga speed eti ndo anaandaliwa ajali, hamna. Ni mojawapo ya changamoto tu zinazowekwa ise.
Sasa we, hii ajali ambayo ilitokea tokea tarehe 10 na kumpelekea umauti wake hiyo jana tarehe 10 tarehe 17, wewe ulifikiria ni nini ukiachana na ajali kabisa? Labda kuna mengine nyuma pazia tungependa tufahamu, au watazamaji wa Tajiri wa Moyo TV wangependa kufahamu kuhusiana na hilo.
Ya. Ajali imewekwa pia mimi ni bodaboda. Na sio kila bodaboda ambaye anategemea kupata ajali. Ya, hii hapo ni utofauti ambao uliopo, na kupiga vishada sana sio kwamba eti ndo mtu ajali inafanyika hata kama upigi vishada, ajali inafanyika tu ya.
Ya, ulituambia na wewe ni bodaboda. Vipi kwenye upande wa bodaboda, baada ya kusikia hii taarifa, wenzio wa bodaboda walipokeaje taarifa kama na yeye ya mshtuko kabisa kuhusiana na taarifa hizi mbaya ambazo zilitukuta kuhusiana na kifo cha Shabani?
Pia ni majonzi kwao, maana kila binadamu yote ule, hii hapa ni safari yake.
Na vipi maisha ya Monka kwenye kijiji, we kama jirani yake, ndugu yake wa mtaani, vipi alikuwa anazoea kuishi vipi kabisa ya maeneo ya S ya kwanza?
Ya, Monka ni mtu wa kipekee sana, pia ana hali ya kibinafsi sana. Ina maana hakuwa na mdogo wala na mkubwa, kila mtu alikuwepo ni rafiki yake. Hakuwa na bagua rika wala umri. Ya, kila mtu alikuwa ni rafiki yake kabisa.
Labda tungependa utufahamishe kidogo kuhusiana na hiyo hali ya ubinafsi. Ubinafsi wake ulitokeana na nini zaidi sana? Kwa sababu ukituambia kama ni binafsi, ni kuna vitu, baadhi ya vitu alikuwa anajiwekea yeye mwenyewe, hapendi kushirikiana na wengine. Hiyo ni kweli au nini kuhusiana na hiyo kauli yako ya ubinafsi? Ubinafsi wake ulitokea wapi kabisa?
Ubinafsi wangu mimi naozungumzia ni ubinafsi ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye amejijali, ina maana hakuwa na ubaguzi sana. Alikuwa ni mtu ambaye ana hali ya kipekee. Ya, hakuwa kama vijana wengine, maana vijana wapo tofauti tofauti hali zao za kuishi. Kuna ambao wanaishi huko public, yani yo popote pale kwenye ulevi wapi wapi, yeye hakuwa hivyo. Ina maana urafiki wake na anavyoishi na majirani ni kwamba kila jirani aliweka kama ndugu yake vile. Ndo alivyokuwa anaishi. Ndio maana kwamba eti alikuwa na hali ya kipekee sana, alikuwa ni binafsi sana. Yaani kila mtu amchukulia kama ndugu vile.
Labda kwa upande wako tungependa kufahamu ni kipi ambacho utaweza kumwenzi sana, yani kwenye maisha yake ambayo uliwahi kuishi naye, ni kipi ambacho ulichukua kama kitu ambacho kitakufunza hapo mbeleni, ni na nini ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako ambayo ya baadaye hapo?
Ya, ni vitu vingi sana sana.
Kama
Kuna mengi sana aliyoniachia ujuzi na mengi sana ambayo tulishirikiana na yeye katika kuishi kwangu. Cha kwanza ni ufundi. Cha pili pia bodaboda huo huo. Yeye mwenyewe ndio mwalimu wangu ambaye nianzisha mimi kwa bodaboda ya. Ndio vitu ambavyo mimi naweza nikamkumbuka kwa hayo mambo.
Bwana, Tajiri wa Moyo TV inatoa pole kwa kijiji kizima na baadhi ya ndugu ambao walipatwa na majonzi kabisa kuhusiana na kifo cha Ndugu yetu Shabani Monka, na labda na unaweza kuwa na moja mbili tatu kuhusiana na kifo hichi, kipi ambacho unaweza kuambia ndugu zetu na kuambia mashabiki wa Tajiri wa Moyo TV?
Ya, mimi neno langu la mwisho naweza kusema kifo ni kitu cha kawaida na ni kitu kizito sana kifo. Ya, ni kitu kwa kawaida kama akija kukuta, ila ni kizito kwa ule mtu wa ndani, ule familia yule. Ya. Ila kwa sisi wengine ambao tumebaki hai, ili ni funzo, tubaki tunalifikiria na kujifunza pia. Maana ajali inapotokea kwa mwenzio, kwako bado inabidi wewe uchukue sasa akili hapa. Kwa hiyo mimi naweza kumtakia tu Mungu ailaze roho yake mahali pema tu. Maana ni majonzi sana ambayo ametukuta kwenye kijiji cha SM. Maana kila mtu kwenye kijiji ameumia sana sana na hii hali ambayo imetokea. Maana tokea alipopata ajali kila mtu alifikiria siku zimeshapita, maana alifanya wiki yupo hospitali ya. Kwa hiyo tulitegemea kwamba baadaye hiyo wiki hivi tutapata matokeo mazuri, labda atakuwa na maendeleo fulani ambayo atakuwa ameshaendelea nayo kwenye siku mbili tatu hapa. Ila cha ajabu matokeo ndio haya ambayo yametujia siku ya leo. Ndio maana kila mtu leo tupo hapa, tumekusanyika hapa. Yeah.
Bwana, kazi ya Mungu haina makosa, na tumtakie kila laheri huko aendako, na Mwenyezi Mungu aweze kumsamea dhambi zake na milele huko, na nikutakie kila laheri. Bwana, hii ni Tajiri wa Moyo TV na hapa tuko kwenye kijiji cha S ya kwanza ambapo kuna msiba wa kijana wetu Monka Shabani ambaye alipata ajali kama nilivyokujuza tokea tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu na kupoteza maisha jana. Na hapa tunakuletea update zote kabisa kuhusiana na msiba huu hadi mwisho wa msiba kabisa. Mimi ni Alex Ramazani aka Basusi, na nyuma kamera ni SKD, na hii ni Tajiri wa Moyo TV. Bye.